Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnaotufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Maajabu 18. Leo tupo katika mwendelezo wa kupeana elimu ya maarifa. Kumbukeni hizi ni siri ambazo zimejificha. Hakika ni siri kweli kweli. Tunaendelea kupeana namna ambavyo unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu kwa mambo mbalimbali. Tulianza kuhusu nafsi na sasa hivi pia tunaongelea masuala ya mali, watoto, vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo tunazungumzia muda sahihi wa kumwomba Mwenyezi Mungu ukiwa na lengo la kumwomba mali, aidha kumwomba watoto. Kwa hiyo muda mzuri ni saa 2, baina ya saa 2 hadi saa 3, yani ile saa 2 kamili hadi saa 2 na dakika 59, kabla ya saa 3. Huu ni muda muafaka wa kumwomba Mwenyezi Mungu kama unahitaji mali aidha watoto. Ni namna ambavyo sisi tumefanya research kupitia majina. Kwa hiyo sio kwamba tunakulazimisha, hapana, ila tunakupa elimu. Kwa hiyo ikifika muda huu basi utafanya yafuatayo. Cha kwanza, hakikisha una udhu, umeoga, uko safi, tawadha, elekea kibla, alafu kama ni Muislamu swali raka mbili, na kama sio Muislamu basi elekea kuweka nia yako kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Hakikisha huu muda unautumia kwa ajili ya lengo mahususi. Utasema kwa jina lifuatalo la Mwenyezi Mungu, ya Nur, ya Nur, ya Nur, aidha ya Nuru ya Allahu, aidha ya Bariu ya Allahu. Kwa hiyo utataja haya majina mara idadi ya jina lako wewe. Kwa hiyo lazima ujue hii pia ni elimu ambayo tutakuja kuitoa. Kwa hiyo utataja hivyo mara idadi ya jina lako, alafu utasema salamu qaula min rabbi rahim, na utataja jina lako. Baada ya jina lako utasema lau anzalna hadha qur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llahi, hadi mwisho wa aya hii. Alafu utasema hayya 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 fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim mara saba. Na ukimaliza hapo jambo limekamilika. Alafu utazame ndani ya siku 7 nini kitatokea. Kwa hiyo hii ni elimu tu ambayo tunapeana kwa ajili ya kusaidia watu ambao hawana maarifa. Kumbukeni haya ni maarifa tu ya kawaida lakini yamejificha. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapo. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.